Dr. Luoga ameyasema hayo alipotembelea kijiji cha Makumbusho kilichopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam kukagua miradi iliyowekezwa na inayotarajiwa kuwekezwa kwa lengo la kuongeza mapato ya Taasisi ya Makumbusho ya Taifa. Vile vile ametoa wito kwa wenye nia njema ya kuwekeza Makumbusho ya Taifa kuchangamkia fursa hiyo.
Kwanza kwa wakodishaji na wale wanaotumia maeneo yetu kwa ajili ya biashara, wazingatie kanuni na sheria za serikali na kanuni mbalimbali ambazo zinatolewa na taasisi. Kwamba wazingatie ulipaji wa kodi kwa wakati, lakini pia kuheshimu mikataba na miongozo wanaopewa na taasisi na serikali. Lakini pili, kwa wasimamizi wa vituo vyetu, wakurugenzi na wakuu wa vituo, kusimamia mikataba ya wawekezaji hawa au ya wafanyabiashara, wajasiriamali katika maeneo ya Makumbusho ya Taifa. Na tunataka tusisitize kabisa kwamba kuna fursa za msingi sana za kibiashara katika maeneo yetu haya ya Makumbusho ya Taifa.
Mkurugenzi wa kijiji cha Makumbusho Dr. Gwakisa Kamatula ameelezea mwitikio wa watalii kwenye makumbusho hiyo, huku akimpongeza Rais Magufuli kwa jitihada zake katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona.
Makumbusho ya Taifa ikiwemo kijiji cha Makumbusho ni salama na shughuli zinaendelea kama kawaida, na wageni wamekuwa wakiongezeka kila siku, na tunashukuru hata watalii kutoka nchi za nje sasa wameanza kumiminika. Juzi tu hapa tulikuwa na watu kutoka Uturuki, tulikuwa na watu kutoka Ujerumani, tulikuwa na watu kutoka nchi zingine, mataifa tofauti tofauti.
Farida Dafa na Sada Mohamed ni wanafunzi wa shule ya sekondari Binti Musa jijini Dar es Salaam. Hapa wanazungumzia umuhimu wa kutembelea sehemu zilizohifadhi urithi wa kiutamaduni.
Kama mimi ni Msambaa, nimekuja nimeona nyumba yetu ya Kisambaa na vitu vya kitamaduni vilivyomo kipindi hicho. Nimefurahi, nimekuta kuna mikindu, kuna vibuyu vya kunywa maji, kuna vitanda vya kamba.
Nyumba yetu sijawahi kuona nyumba ya utamaduni wetu, nimeiona, nimefurahi, nimeenjoy, nimejifunza vitu vingi sana.
Aidha, Watanzania wametakiwa kuwa na mwamko kujiwekea mazoea ya kutembelea makumbusho ili kujifunza mambo ya usio utalii wa ndani na kufahamu fursa mbalimbali zilizowahi kuwepo na ambazo zipo ndani ya nchi.